وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله، هو الأمي الذي علم المتعلمين، وهو اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، وهو الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. هو الرحمة المهداة والنعمة المزداة والسراج المنير، بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ndugu zangu Waislamu wa Embu, wama adraka ma Embu, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, binafsi nina furaha isiyokuwa na kifani, furaha isiyoelezeka, furaha isiyokuwa na mwisho. Alhamdulillah, naizuru sana nchi hii ya Kenya, lakini Embu ni mara yangu ya kwanza. Kwa hivyo lazima niwe na furaha, kwa sababu leo nimo ndani ya uwanja wa mpira. Sijaja kushika nafasi ya Messi wala nafasi ya Figo wala Maini. Nimekuja kushika nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Katika suratu Yusuf anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambie sote ya kuwa hii njia ya da'wa ya kulingania na kufundisha watu dini ndiyo njia yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nasema hii ndiyo njia yangu, ninawaita watu, ninawalingania watu kwa Allah, kwa ilmu, kwa hoja, kwa burhan, kwa hikma, kwa uslubu ulio mzuri. Anasema hii ni kazi yangu mimi na yule atakayenifuata. Ndugu zangu, mada yangu inazungumzia rahmatun lilalamin, na ndiyo iliyobeba anwani nzima ya kongamano letu hili. Rahmatun lilalamin maana yake ni rahma kwa walimwengu mzima, na kichwa cha habari cha conference yetu hii au kongamano letu hili limetokana na aya ya Qur'an katika Suratul Anbiya aya nambari 107. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akimsemesha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na akamwambia, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Wama arsalnaka, wala sisi Muhammad hatujakutuma wewe ukaja katika ulimwengu huu isipokuwa tumekutuma ili uje kuwa rahma kwa walimwengu mzima. Ndugu zangu, aya hii ni aya ambayo ndani yake huonyesha uzuri wa dini yetu tukufu ya Uislamu. Ikiwa kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi chetu, ujio wake katika ulimwengu huu ni rahma kwa watu wote pasina kubagua. Hii ni message tosha kwa walimwengu wote kwamba wafahamu na wakumbuke ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwao ni kheri na neema. Waislamu, hii inanikumbusha katika sura ya 3 Alu Imran, Allah anatuambia ujio wake kwetu sisi pia ni neema kama Waislamu, pale aliposema laqad manna Allahu 'alal mu'minin, laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasula. Ama hakika Allah amewatendea ihsan, amewafanyia neema, amewapa neema ya hali ya juu waumini. Wakati gani ya Rab? Mata? Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, pale ambapo alipowatumia mtume aliyetokana na nafsi zao. Kwa hiyo kwa waumini ni neema na kwa walimwengu mzima ni rahma. Islam, wama arsalnaka dalilun dalun ala annahu nabiyyun mursalun min qibali rrahman, ni dalili miongoni mwa dalili zinazothibitisha ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume aliyetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa sifa zake kama alivyosema katika hadithi iliyo sahihi na iliyo maarufu, anasema u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli, nimepewa mambo matano mimi Muhammad hajapatapo kupewa mtu yeyote yule kabla yangu. Miongoni mwa haya matano anasema wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassatan wa bu'ithtu ila an-nasi 'ammatan, mitume na manabii waliotumwa kabla yangu walikuwa wakitumwa kwa watu wao maalumu, kasoro mimi Muhammad nimetumwa kwa watu wote. Ile aya iliyo maarufu imethibitisha, nasema wama arsalnaka illa kaffatan linnas bashiran wa nadhira walakin akthara an-nasi la ya'lamun. Wama arsalnaka, wala hatujakutuma ewe Muhammad, illa kafatan linnas, isipokuwa kwa watu wote, bashiran wa nadhira, ili upate kuwa mtoa habari njema kwao na mwenye kuwaonya katika mambo mbalimbali, lakini wengi katika watu hawalijui hilo. Waislamu, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Wanawachuoni wa tauhid wanasema walalam huwa kullu ma siwa Allah. Alam bifathi lam, ukisikia alam manake ni kila kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Almalaikatu min alalamin, malaika wanaingia katika walimwengu. Aljinnu min alalamin, majini wanaingia katika walimwengu. Alinsu min alalamin, wanadamu tunaingia katika walimwengu. Alhayawanat, wanyama wote, min alalamin.
Ni miongoni mwa walimwengu mzima. Albihar wal anhar wal ashjar aljamad, kullu shay yadkhulu fil alamin. Kila kitu unachokijua wewe katika ulimwengu huu ni katika walimwengu. Katika suratul Fatiha mwanzoni mwa aya inasema alhamdulillahi rabbi alalamin, na hapa anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ukichunguza lam ina fatha, bifathi lam, na hii yaonyesha kwamba ni walimwengu mzima, mwenye dini, asiyekuwa na dini, Mayahudi, Manasara, Wamajusi, Wabohora, Wabudha, Waislamu, makabila yote, mataifa yote, rangi zote, jinsia zote, wote hawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rahma kwao wote. Lakini angesema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin bikasri lam, lam ikaja na kisra, ingekuwa ina maana Mtume Muhammad ni rahma kwa wanawachuoni tu, wasomi peke yao, wengine wote hawahusiki na Mtume Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, lakini lam ikaja na fatha ikiwa ina maana ya kuwa walimwengu mzima wanaomtaka, wasiomtaka, kila kitu, ujio wa Mtume Muhammad kwao ni rahma tosha kabisa. Al-Imam Abu Ja'far At-Tabari rahimahullahu ta'ala, katika wanawachuoni mabingwa kabisa katika kutafsiri Qur'ani tukufu, wakati anatafsiri aya hii, aya nambari 107 katika suratu Al-Anbiya, anasema hivi: wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, ay wama arsalnaka ya Muhammadu ila khalqina illa rahmatan liman arsalnaka ilayhi min khalqina. Ana tafsiri anasema Allah anakusudia hivi, na wala hatuja kutuma, hatuja kupeleka ewe Muhammad kwa waja wetu wote, isipokuwa upate kuwa rahma kwa wale tuliokutuma kwao kutokana na waja wetu. Al-Imamu Ibn Hajar Al-Haythami katika kitabu chake cha Al-Fatawa Al-Haditha, wakati na yeye anaizungumzia aya hii akasema, fa fi irsalihi sallallahu alayhi wasallam rahmatan ala a'daihi min haythu adami muajalatihim bil'uquba. Kutumwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni rahma hata kwa wale maadui zake wasiompenda. Maskini wa Mungu, hawa jamaa hata hawajui ya kuwa kutumwa kwa Mtume Muhammad ni rahma na ni amani na ni usalama kwa walimwengu na ulimwengu mzima kwa ujumla. Anasema kwa sababu kitendo cha kutumwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kimepelekea Allah subhanahu wa ta'ala kuacha kupeleka haraka adhabu zake, mateso yake kwa walimwengu, hishmatan wa ihtiraman wa ta'dhiman linabiyina Muhammad, kwa ajili tu ya kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nyumati zilizopita, ndugu zangu, mtu akifanya dhambi usiku, asubuhi akiamka anapatwa na alama, kila mtu anajua kwamba ujana akafanya dhambi. Mtu anaweza akafanya dhambi, natoa mfano, asubuhi kesho akiamka sikio moja hana, kila mtu anajua jana akafanya makosa huyu. Lakini alipokuja Mtume Muhammad, Allah akastopisha adhabu zake. Rahma si rahma?
Walidhalika Abdullah ibn Abbas, habru hadhihi al-umma, mwanawachuoni mkubwa katika umma wa Mtume Muhammad, Abdullah ibn Abbas ni mtoto wa ammi yake na bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema hivi: Rasulullahi rahmatan lilbarri walfajir, Mtume Muhammad ni rahma kwa wale waliokuwa wema na hata wale waliokuwa waovu. Akasema faman amana bihi tammat lahu rahma fi dunya wa ila al-akhirah, mwenye kumwamini Mtume Muhammad basi rahma za Allah zimetimia kwake duniani hadi akhira. Na asiyemwamini, kisha akasema waman lam yu'min bihi, na yule ambaye hatomwamini Mtume Muhammad, tammat lahu rahma fi dunya ghair al-akhirah, duniani pia atapewa amani, atapata rahma kwa sababu ya ujio wa Mtume Muhammad, ila adhabu yake atakwenda kuikuta wapi? Akhira. Akatoa aya ya Qur'ani, aya nambari 33 katika suratu Al-Anfal. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, wala hakuwa Allah mwenye kuwaadhibu hao wakati wewe Muhammad uko miongoni mwao. Ndugu zangu, tukitazama aya hii, idha alfatna an-nadhar ila al-ayati allati ba'daha, tukisema turejeshe jicho kutazama aya iliyokuja kabla ya aya hii, aya nambari 32 Al-Anfal hadi 33, washirikina wasiokuwa Waislamu walimchallenge Allah subhanahu wa ta'ala, walimpinga Mtume Muhammad kwamba wewe tunakuona unazaliwa mbele yetu, umezaliwa yatima, leo wadai we mtume, tunaijua background yako yote. Sasa kama wewe mtume kweli, sisi tunamwambia huyo Mola wako atuteremshie adhabu, mvua ya mawe kutoka mbinguni kama wewe mtume kweli. Tuna challenge. Allah anaweza? Hawezi? Anaweza. Kwamba wao wanamchokoza Allah kwamba ujio wa Muhammad ni haki kutoka kwako na ni mkweli na ni mtume wako na umemtuma wewe, tupe dalili, tuletee hata mvua mawe tuadhibu basi, sisi hatuwezi kubali kama Muhammad ni mtume. Kiakili ilitakiwa Allah awaonyeshe, ama sio kama muujiza kwamba ni kweli mtume nimemtuma mimi, lakini Allah akasema siwezi kuwaletea adhabu kwa sababu ya Muhammad upo wapi? Uko nao hapa duniani. Sikiliza Allah anasemaje? Anasema, ananukuu kauli yao, anasema wa idh qalu allahumma in kana hadha huwa alhaqqa min indik faamtir alayna hijaratan min as-samaa au i'tina bi'adhabin alim. Nakumbuka pindi waliposema, ewe Mola, ikiwa hii anayoidai Muhammad ni haki kutoka kwako, tuteremshie mvua ya mawe kutoka mbinguni, au tuletee adhabu kali tuone adhabu yako. Allah anasema nini? Aya inayofuata anasema wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, na hakuwa Allah mwenye kuwaadhibu hao hali ya kuwa Muhammad wewe uko katikati yao. Kwa hiyo kutumwa kwa Mtume Muhammad kumestopisha wao wasifanye nini? Wasiadhibiwe. Rahma si rahma, rahma kwa walimwengu mzima. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe katika hadithi iliyo sahihi anasema, innama ana rahmatun muhda, hakika si vinginevyo mimi Muhammad sikuwa isipokuwa ni rahma iliyotolewa tunu au kama zawadi kwa watu. Kwa Mtume Muhammad ni zawadi. Zawadi kwa nani? Kwa walimwengu mzima. Anasema innama ana rahmatun muhda, hakika mimi sikuwa isipokuwa ni rahma iliyotolewa tunu au zawadi kwenu nyinyi. Walidhalik alikuwa yeye mwenyewe akhlaqi zake zote alikuwa ana rahma. Wanawachuoni wanasema Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mangapi kwa vile ilivyothibiti katika Qur'ani na Sunna? Majina mangapi ndugu zangu? 99 ndio yaliyotajwa, lakini ana majina zaidi ya 99, ama sio? Inna lillahi 99 isman faman ahsaha dakhala aljanna. Hakika Allah ana majina 99, mwenye kuyahifadhi ataingia wapi? Ataingia janna. Katika majina yake 99, majina mawili, sifa mbili hakumpa nabii yoyote katika manabii na mitume isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja ya majina yake Ar-Rauf, na ya pili Ar-Rahim. Nini maana ya Ar-Rauf mashekh? Mpole. Ar-Rahim mwenye huruma, ama sio? Ni majina ya Allah, sawa si sawa? Majina hayo pia Allah anayathibitisha, au sifa hizi anazithibitisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwishoni mwa suratu At-Tauba pale aliposema laqad jaakum, si ndio? Rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufun rahim. Nani kama Mtume Muhammad? Hakuna ndugu zangu. Laiti tungejua, al-insan idha jahila shay'an adahu, alaysa kadhalika ayuha alulama? Binadamu ana tabia ikiwa atakosa kujua thamani ya kitu fulani huifanyia uadui. Sawa? Leo uadui wote unamkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaja mtu kamchora kama katuni, kafanya hivi kafanya vile, huko ni kutomjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mimi naapa nasema lau wangesoma kwa uchache sira yake wote wangemkubali ndani ya dakika moja, sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, alizungumzia rahma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema arrahimuna yarhamuhumur rahmanu, wenye huruma, wenye sifa kuwa na huruma, Allah atawarahamu. Kisha akasema irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, wafanyieni huruma, wahurumieni waliopo ardhini, ili nanyi muhurumiwe na yule aliyopo wapi? Mbinguni. Ameisisitiza sana umma wake Waislamu na watu wote wajipambe na tabia ya huruma na sio kinyume chake. Siku moja alionekana amembeba mjukuu wake katika wajukuu zake, kisha akamqabbil, akambusu. Nikisema amembusu mnaelewa eh? Amemkiss mjukuu wake, sawa. Bwana mmoja akasema, mimi nakushangaa sana we, mimi na watoto 10 sijawahi kuwabusu, wewe unabusu mjukuu, tena mjukuu na si mtoto. Mtume akamgeukia akamwambia, man la yarham la yurham, asiyekuwa na huruma Allah naye hatomhurumia, hatomuonea huruma. Naam, Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam rahmatun lil alamin. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni rahma tosha kabisa kwa walimwengu mzima. Nataka nikupeni tofauti tu baina ya Mtume Muhammad na baadhi ya mitume au manabii wenzake, na hii nieleweni vizuri sana. Sikusudii kumtia tani au dosari au weakness nabii mtume katika manabii na katika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini nataka nikuelezeni namna alivyokuwa ana kifua kikubwa, moyo mkubwa, mvumilivu, mstahimilivu, mwenye subira, huruma imemwenea na rahma imemwenea katika maisha yake yote. Waislamu, Nabii Musa alayhi salam katika mitume watano wakubwa, min ulil azmi al-khamsa, sawa. Nabii Musa ukiifanyia research Qur'ani utakuta ndio nabii pekee aliyetajwa kwa wingi na kisa chake kimetajwa sana kuliko manabii na mitume wote. Bali Allah amethibitisha ndani ya Qur'ani ni katika manabii aliyozungumza nao sana kuliko wote. Wakallama Allahu Musa taklima. Musa huyu ni mtu mkubwa sana, ana habari nzito sana. Lakini pamoja na haya, subira iliwahi kumshinda baada ya Firaun na watu wake kumfanyia vituko. Lamma daqa biqaumihi daa alaihim, walipomtia dhiki ubinadamu kampata, aliwashtaki kwa Allah awaangamizi. Suratu Yunus aya nambari 88. Sikiliza, Allah anasema waqala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwala rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya. Na akasema Musa, ewe Mola wetu, hakika yako wewe Firaun na watu wake umewapa mapambo mbalimbali na mali chungu nzima katika maisha haya ya dunia. Kisha akasema rabbana liyudillu an sabilik, ewe Mola, ili wasipotoshe watu katika njia yako. Rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul adhab al-alim. Anamwambia ya Allah, teketeza mali zao, waangamize wote kwa ujumla. Hawa hawatoamini hawa mpaka waone live bila ya chenga adhabu zako. Kwa hiyo aya hii tunapata dalili kwamba Musa aliwahi kuombea dua mbaya watu wake, sio? Wamevuka mpaka, wamekuwa too much, akawaombea vibaya. Nuh alayhi salam aliwaombea vibaya watu wake. Ukienda mwishoni mwa suratu Nuh, Allah anasemaje? Anasema waqala Nuh rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Na amesema Nuh, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Rabbi, nakuomba hawa wasioko Waislamu, hawa makafiri hawa, usiwape makazi pahala katika ardhi hii.
Kisha akaeleza illa, akasema innaka in tadharhum yudillu ibadak, Rabbi, ukisema uache hawa watawapotosha waja wako. Wala yalidu illa fajiran kaffara, na hawazai hawa isipokuwa ambaye ni mwovu zaidi, tena ni kafiri zaidi. Kafaran hakadha bisighati almubalagha, anawaombea vibaya watu wake kwamba usimbakishe hata mmoja katika hawa washirikina, chukua wote, kwa sababu ukiwaacha wataendelea kuzaliana na kukukufuru wewe na watapotosha waja wako. Nitafutie aya hata moja ndani ya Qur'an Muhammad ibn Abdullah aliwahi kuombea vibaya watu wake, hata wasiokuwa Waislamu. Laqad thabat, hakika imethibiti fi sahih, katika sahihi, anna sahaba dhata yawmin qalu lahu ya rasul Allah ud'u ala almushrikin. Masahaba walipanic siku moja, wakaambia Rasulullah, waombee dua mbaya hawa mashirikina, hawa washirikina waombee dua mbaya. Alikubali? La. Ndugu zangu, kuna mtu amepiga kijicho nini? Maana mtu anaona spika kubwa asije kaa akapiga kijicho hapa, spika kaanza kusumbua. Mtume anasema fata'awadhu min al-ain fa inna al-aina haqq, jikinge, hakika kijicho ni haki. Tuseme masha Allah, tabarakallah. Tulikuwa tunazungumzia nini? Nione kama mnakumbuka. Masha masahaba walimwambia Mtume Muhammad awaombee dua mbaya nani? Mushirikina wasiokuwa Waislamu. Hajakubali, akasema inni lam ub'ath la'anan, mie Muhammad sijatumwa kuja kulaani laani watu hapa duniani. Innama bu'ithtu rahmatan, isipokuwa mimi nimekuja kuwa rahma. Mimi nafikiri hii ni izime. Ha? Nasikika au sijasikika hapa? Kwa hiyo niendelee kusema au tuwasubiri jamaa? Anawaambia masahaba, inni lam ub'ath la'anan, hakika yangu mimi Muhammad sijatumwa kuja kulaani watu. Innama bu'ithtu rahmatan, hakika mimi nimetumwa kuja kuwa rahma. Waislamu, katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, hadithi ya Bibi Aisha radhiyallahu anha wa ardaha. Bibi Aisha aliwahi kumuuliza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam suali moja. Bibi Aisha mnamjua? Alikuwa mke wake wangapi kuoa?
Jitahidi sana na hapa baadhi kuhusu wakanibeza, Mtume akawaomba msinitole watu huku sina raha hali ya juu, sura yangu na mtu ana wa idha hamaki, naona aminu wahyi samaa Jibril alayhi salam anamwona Jibril ateremka, wa ma'ahu malakul jibal, akiwa na yule malaika anayehusiana na mambo ya milima. Jibril kateremka na nani? Na malaika wa milima. Anasema Jibril alayhi salam baada ya kumsalimia mtume, yeye na yule malaika wa majabali, anamwambia ya Muhammad, inna Allaha qad sami'a qawla qaumika laka, Allah amesikia yote waliokuambia watu wako. Wamekuchallenge, wamekutukana, wamekudhalilisha, wamekufanyia kila kitu kibaya, Allah amesikia. Waqad ba'athani rabbuka ilaik, Allah amenituma mimi kwako. Wa ma'iya malakul jibal, na huyu ndo malaika anayehusika na mambo ya majabali, milima. Malaika yule wa milima akamsalimia mtume, akamwambia maneno hayo hayo. Kisha malaika anayehusiana na majabali akasema, ya Rasulallah, qad ba'athani rabbuka ilayka litamurani biamrika fima shi'ta, Allah amenituma kwako na ananiambia nenda kasikilize amri ya Mtume Muhammad. Sasa niamrishe chochote unachokitaka wewe, niko standby. Nipige wa jamaa, nimalize wote, nichukue milima ya huku na huku niwabamize hivi, nasikiliza amri yako. Ingekuwa mimi na wewe, chinja wote, sio? Allahu akbar. Mtume anathibitisha hajawahi kupata dhiki maisha yake kama alivyopata dhiki siku ile. Yaani maana bado ana dhiki, mahmum, maghmum. Ilikuwa anayo chance ya kusema uwa maliza, sio?
Lakini rahma ikafanyaje? Ikamwenea zaidi na kumtawala. Malaika wa majabali anasema in shi'ta an atbiqa alaihim al-akhshabaini fa'altu ya Rasul Allah, ukitaka naweza nikachukua mlima wa huku na mlima wa huku, nikaja mimi nikawabana, nikawabamiza kwa milima hii yote miwili. Toa amri, niwafanyaje hawa? Billah, ulitegemea angefanyaje? Musa anasema ya Rabbi, umewapa mali sana Firaun na watu wake, filisi mali yao, teketeza hawa watu, hawawezi kuamini. Nuh anasema usimbakishe hata mmoja katika wale wasiokuwa Waislamu. Muhammad anasemaje? Anasema bal arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allaha wahdahu wa la yushriku bihi shay'a. Hapana Jibril, hapana malaika wa majabali, waache wasamehe. Kama wao wamenikataa, basi mimi naamini na nataraji Allah ataleta vizazi, watoto kutoka kwao katika migongo yao. Hao ndio watakuja kumwabudu Allah pasina kumshirikisha. Hao ndio watakuja kukubali Uislamu. Hebu angalia ndugu zangu, bali alipotoka Makka akapigwa mawe kutoka Taif, kutoka Makka mpaka Taif, akina mama, watoto wadogo wanamkimbiza huku wanasema mudhammim, huku wanamtukana wanamuita majnun, mwenda wazimu. Wamempiga mawe ndugu zangu, utadhani mvua ya damu imenyesha juu ya mwili wake. Akatoka mpaka Taif, akakaa chini ya mti. Jibril anateremka na malaika wa majabali, akasema Allahumma arham qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah, nakuomba wasame hawa, hawajui watendalo. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhbari zake ni nzito sana sana sana. Katika Qur'ani tukufu Allah subhanahu wa ta'ala amemuelezea namna alivyokuwa ana maneno laini, tabia laini ya huruma, akasema fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kutokana na rahma za Allah alizokujalia ukawa laini kwao. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, lau ungelikuwa una maneno magumu machafu kwa hawa watu, moyo wako mgumu, roho yako mbaya, huna huruma, lanfaddu min hawlik, wangelikukimbia usingempata mfuasi hata mmoja. Tazama Mtume Muhammad namna alivyokuwa anajua kukasbi nas, kuchuma watu na kuweza kuishi na watu vizuri kabisa. Rahma zake ndugu zangu zimekwenda mpaka kwa wanyama. Abdullah ibn Mas'ud anasema siku moja tumetoka na masahaba tukamkuta kuku na kifaranga chake, au ndege na kifaranga chake. Masahaba akamchukua kile kifaranga, mtoto wa yule ndege wa kuku. Ukichukua mtoto wa kuku, kifaranga cha kuku au cha ndege, yule mama yake atafanyaje? Anakuwa nini? Anakuwa mkali. Akawa anaruka hivi yule mama, anataka kuokoa watoto wake. Mtume akatokea. Mtume akachukizwa na hilo. Man afjaa hadhihi biwaladiha, nani ambaye anampa tabu huyu mwanamke kwa sababu ya mtoto wake, huyu mnyama, huyu ndege kwa ajili ya mtoto wake? Akawasema, akawaambia msifanye kitu kama hicho. Rahma yake imekuja ndugu zangu mpaka kwa wanyama. Katika hadithi katika Bukhari anasema dakhalat imra'atun an-nara fi hirratin, mwanamke amewahi kuhukumiwa na kuingizwa katika moto wa Jahannam kwa sababu ya paka, kwa sababu ya paka. Wewe leo waua paka nyumbani kwako, humtaki paka na kuchukiza, hupendi paka, mtie katika gunia, mpeleke kilomita 10, mtupe huko, ataenda kula riziki. Tumesema mwanamke aliwahi kuingizwa motoni kwa sababu ya paka. Habasatha La hiya at'amatha wala hiya la hiya at'amatha wala hiya akhrajatha, ama sio? Taakulu min khashashi al-ard. Hakumpa chakula, alimfungia ndani, hakumwekea chakula, hakumwacha huru akatafute chakula mwenyewe, mpaka amekufa kwa njaa ndani ya nyumba yake. Kitendo cha kuua paka tu, Mtume Muhammad anasema mwanamke huyu motoni. Bali imekuja hadithi nyingine iliyo sahihi, kuna riwaya ni mwanaume, kuna riwaya ni mwanamke. Mwanamke katika Bani Israil alikuwa anajiuza, hakuwa mwanamke mwema. Sisi kule Tanzania tunasema alikuwa kahaba. Si mnajua neno la kahaba? Manake alikuwa ni mtu wa motoni. Alimwona mbwa siku moja, mbwa jangwani anahangaika, anatafuta maji, anataka kufa kwa kiu. Yule mwanamke akamhurumia mbwa, akavua kiatu, akatenga maji, akampa yule mbwa. Yule mbwa akashiba nini? Maji. Allah akamsamehe makosa yule mwanamke na akamuingiza peponi. Hii ndio dini ya Mtume Muhammad, na hii ndiyo tabia ya Mtume Muhammad. Kumzungumzia Mtume Muhammad namna alivyokuwa ni rahma kwa ulimwengu na walimwengu mzima, wallahi dakika 45 hata risali moja haitoshi. Lakini nihitimishe ndugu zangu kwa kile kisa cha Fathu Makka mwaka wa 10. Mtume aliondolewa Makka akaenda kuishi Madina. Baada ya muda alikuja kuigomboa mji wake wa Makka. Wakati wa vita baina ya yeye na wale wasiokuwa Waislamu, wakaingia katika mji wa Makka, akairejesha mji wa Makka katika himaya yake. Akaingia katika Al-Kaaba, akakuta kuna masanamu zaidi ya 300 na takriban 60, akayavunja vunja yote. Kilichofuata katika vita hivyo, kuna watu wametekwa, tunaita mateka, sawa eh? Wale mateka aliwafungia sehemu. Baadaye akamwita Abubakar na Umar, anawataka ushauri, tuwafanyaje hawa? Abubakar alikuwa laini eh? Umar alikuwa mkali, sawa. Abubakar asema, ya Rasulullah, hawa ndugu zetu, jamaa zetu, mimi nakushauri wasamehe, wewe ni mtume wa rahma kwa watu wote. Akasema sawa, nimesikia ushauri wako. Umar, ni wafanyaje hawa? Ushawateka maadui zako, tena sio Waislamu. Umar asema, ya Rasulullah, wametuhangaisha miaka 21, hakuna kuacha hawa, hawa ni kuchinja tu. Rai yake sio? Mtume alichukua rai ya nani? Ya nani? Laiti Waislamu wote tungekuwa na huruma kama ya Mtume Muhammad, mina hakika wasiokuwa Waislamu wangeingia kwenye Uislamu afwajan, makundi kwa makundi, bila ya hata sisi kuwaita katika Uislamu. Akamwambia Abubakar, wewe mfano wako ni kama mfano wa nani? Ibrahim aliposema, rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka anta alghafuru arrahim. Nabii Ibrahim asema, ya Rab, haya masanamu yamepotosha wengi katika watu wangu hawa, atakayenifuata katika hawa ni katika mimi, na atakayeniasi wewe utajua wewe ni mwingi wa rehma na mwenye kusamehe. Hakusema angamiza. Akamwambia Abubakar, wewe kama nani? Ibrahim. Akamwambia wewe Umar ni kama Nuh aliposema rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara. Kisha Mtume akawajia wale maadui zake akasema, fungua mlango. Mlango ukafunguliwa. Akamwambia, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, semeni wenyewe mnadhani nitawafanya nini mimi? Jamaa si wana akili? Wakamwambia, akhun karim wabnu akhin karim, wewe ni ndugu mwema mkarimu, na baba yako alikuwa mwema na mkarimu, hatudhani kama utatufanya vibaya wewe. Hata wao wanajua kumbe. Haya, Mtume alifanyaje?
Kamata, piga bakora, mmenisumbua sana mimi nyinyi. Alisema hivyo, akasema idhhabu fa antum tulaqa, nendeni, fungua mlango, nendeni, kuanzia sasa mko huru, nimewasamehe. Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rahma kwa walimwengu mzima. Nihitimishe kwa kile kisa ambacho wanawachuoni wengi wamekieleza. Alimwona bibi mtu mzima siku moja amebeba mzigo wa kuni kichwani, akamwambia ya khala ahmilu anki, ewe mamangu mdogo, naomba nikubebee huu mzigo. We mtu mzima waonyesha kwamba unakupa tabu mzigo, mi kijana niko strong, nipe nikubebee. Yule bibi akafurahi, sio? Hata wewe kama una mzigo na kuelemea na kuchadia mtu, si unafurahi Sheikh? Mtume akachukua zigo la kuni akambebea mpaka nyumbani kwake. Yule bibi akatoa dirham moja, shilingi moja. Amba basi asante, chukua hii pesa. Akakataa, akamwambia hapana, sitaki chochote kutoka kwako. Sasa basi kama umekataa kuchukua pesa yangu, nataka nikuhusie. Nataka nikuhusie. Unihusie nini? Anasema fi Makkah rajulun yusamma Muhammad yad'i an-nubuwa. Nasikia hapa Makka kuna mtu kaibuka anaitwa Muhammad, anadai yeye mtume. Idha laqitahu fala tu'min bihi, ukikutana naye usimwamini, muongo, mnafiki, anadai yeye mtume. Ungekuwa wewe mimi na wewe tungesemaje? Yaani wewe bibi, wewe mtu mzima, mimi nakusaidia mimi. Hakusema, akamwambia ana Muhammad, mimi ndio nani? Muhammad. Bibi akatahayari, anasema ana Muhammad ibn Abdullah, mimi ndio yule Muhammad ibn Abdullah ambaye wewe umepewa propaganda kuhusu mimi mbaya hivi. Akamwambia anta ni wewe kweli? Akasema ana Muhammad ibn Abdullah, mimi ndio Muhammad ibn Abdullah. Yule mama anasema kama ni wewe kwa tabia hizi, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Amesilimu, ameingia katika Uislamu. Nabiyuna Muhammad rahmatun lil alamin, mtume wetu Muhammad ni rahma kwa ulimwengu mzima. Nadhani time yangu Sheikh Badr imekuisha. Wajua sisi wabongo tunasema sana eh? Mimi nahisi kama nimeongea dakika 10 tu hapa, lakini inshallah iko time nyingine tutakutana tena. Tupo kwa ajili yenu, tupo kwa ajili ya Embu inshallah. Haya niliyoyasema kama nimepatia ni taufiki ya Allah, kama nimetereza nimekosea kitu nafsi yangu na shaitan, mtanisameh. Na hapo umejaa mashekhe wengi, na wakati mwingine ni mbaya sana kuongea mbele ya mashekhe. Sasa kwa hivyo Sheikh Badr siku nyingine wafiche kwenye hema hawa. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jana Sheikh alizungumza msikiti wa Dallas akaomba taaqib. Taaqib maana yake mtu achangie, aweke comment. Akamwita Sheikh Abu Hamza, lakini Sheikh Abu Hamza akakataa, akasoma shairi peke yake. Lile shairi lasema wa a'ti alqausa libariha, kwamba umpe mshale yule ambaye anajua kufuma ule mshale. Kwa hivyo alhamdulillah, Sheikh amezungumza, tumemsikia, na miongoni mwa zile faida ambazo tumezipata kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni rahmatan lil alamin. Faida ambayo tunataka tuipate kutokana na muhadhara huu ni kuwa sisi by extension, kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni rahmatan lil alamin, yatupasa na sisi kila mmoja wetu awe ni rahmatan lil alamin. Sisi kila mmoja wetu, kisha sisi kama umma yatakikana tuwe ni huruma au ruhuma kwa walimwengu, isiwe sisi tunaonekana kama ndio wafisidifu, kama ndio waovu vile ambavyo inaonekana, Ama vile ambavyo tunasingiziwa. Na Sheikh amezungumzia neno propaganda. Yule bibi alikuwa ashajazwa propaganda, huyu Muhammad Sabi, huyu Muhammad kadha wa kadha, lakini tumeelezwa kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni rahmatan lil alamin. Na sisi risala ambayo tunataka tutoke nayo hapa ni kuwa sisi ni rahmatan lil alamin pia vile vile. Maudhui ambayo tutayazungumzia kwa sasa insha Allah taala itakuwa ni panel discussion, kuzungumzia mojawapo ya propaganda, mazungumzo na yale ambayo tumesingiziwa kuwa Uislamu na ugaidi ni sawa sawa. Insha Allah taala tutazungumzia hili na waita Sheikh Rishad na Sheikh Yusuf, tafadhalini njooni insha Allah taala tuyazungumzie masala haya. Mwanzo kabisa kabla mashekhe hawajaingia, ningependa tu wakiwa wanajiandaa kuja, na pia tukiangalia wakati tumeanza kuchelewa kwa sababu ambazo tunazielewa zaidi, kwamba ugaidi umefasiriwa vipi. Ugaidi umefasiriwa vipi? Wasema katika dictionary ukiangalia ugaidi wasemekana ni kuwa ni the unlawful use of violence and intimidation, especially against civilians, in the pursuit of political aims. Kwamba ugaidi ni kule kutumia mabavu au nguvu na kugandamiza hasa wananchi kwa lengo, in pursuit of political aims, kwa lengo la kufikia malengo ya kisiasa. Hii ni tafsiri moja ambayo inasemekana tafsiri pengine ya kilugha, lakini pia vile vile the US Code of Federal Regulations defines terrorism as the unlawful use of force and violence against persons or property to intimidate or coerce government, the civilian population or any segment thereof in furtherance of political or social objectives. Kuwa ugaidi ni kule kutumia mabavu au nguvu kwa njia isokuwa ya kisheria dhidi ya wanadamu au mali, kule kuwagandamiza hawa wanadamu au ile mali kuiharibu, au serikali au mojawapo ya yale ambayo yameyataja, in furtherance of political, kwa lengo la kufikia malengo ya kisiasa au social au ya kijamii. Sasa insha Allah taala nitawapa nafasi mashehe, kila mmoja atueleze anafahamu nini hili neno la ugaidi na yale ambayo tunayashuhudia katika swala hili la ugaidi, kwa sababu shekhe alikuwa anazungumza. Nitampa fursa ya mwisho, nianze na Sheikh Yusuf. Bismillah. Aidha unaweza keti ama aina tafadhali. Khair inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza nimefurahi kwamba hili swala limefanywa kama nadwa, haikuwa ni muhadhara. Kwa hiyo vile mnavyofikiria watu wanavyochemka pale sivyo mambo yatakavyokuwa. Tutazungumza labda na nyinyi pia mshiriki kwenye kuchangia, sababu naweza kusema ni tatizo ambalo limewagusa wengi. Ili tuweze kuwa wazi kwa kiasi fulani na iweze kueleweka pia, ni kuna mambo lazima tufahamu kuwa dini yoyote, yani dini ya Mwenyezi Mungu ya haki, tokea mwanzo basi uadui pia ulianza dhidi ya hiyo dini. Na naomba mnisikize vizuri, sababu mimi najaribu kuanza mwanzo kabisa ili tuweze kuelewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotaka ushauri, na Mungu hataki ushauri, lakini alivyoeleza, wa idh qala rabbuka lil malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa. Malaika walisema nini? Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak.
Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Nataka tuende pamoja hivi ndio tuweze kufahamu kwamba Mwenyezi Mungu alipoanza tu kuwaambia malaika kwamba mimi nataka kuleta binadamu, yani awe ndiye khalifa, awe ndiye mwakilishi wa Mungu katika hii ardhi, basi kitu cha kwanza ulichokizungumza malaika ni kwamba ewe Mola wetu, wataka kuleta watu waje wafanye nini? Walete ufisadi. Tena ufisadi ni mwingi ya? Ufisadi huo kila aina ufisadi, lakini ufisadi mkubwa ni kumwaga damu. Wakalitaja hilo, wayasfiku, waje umwage na damu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, mimi najua msioyajua. Kumbe Mwenyezi Mungu ataka kuwaeleza wale malaika ni kipi kile ambacho Mungu ajua malaika hawakijui. Ukisoma hii aya kwenye Suratul Baqara, aya iliyofuata, nani atakayeweza kuniambia aya iliyofuata Mwenyezi Mungu asema nini? Najua kuna mashaka. Naam. Ya Allah, jazakallah khair. Jazakallah khair. Wa'allama Adam al-asma kulla. Hii ni ishara Mungu awajibu wale malaika. Nyinyi msiwe na mawazo ya kufikiria kwamba atakayekuja duniani atakuja kufanya ufisadi, atakuja kumwaga damu. Mtu jahil ndiye anafanya mambo hayo, mtu ambaye hana ilmu. Lakini mimi khalifa nitakayemleta, moja katika sifa zake atakuwa ni alim, tamfundisha mimi, atakuwa ni mtu anayefahamu mambo. Sasa mtu akishafunzwa hawezi kuja kufanya mambo ya kipuzi, hawezi kuleta uharibifu, hawezi kumwaga damu, hawezi kufanya hivi. Aya hii mimi nikisoma ama nikieleza Waislamu huwa moja kwa moja ya tafsiri dini yetu sisi Waislamu. Yawezekana vipi dini hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo wa kuumbwa Adam aeleza habari hizi kwamba yeye anajua atamleta mtu mwenye ilmu. Angalia Mwenyezi Mungu alipomfundisha Adam majina alimwambia nini? Wa'allama Adam al-asmaa kullaha thumma aradahum 'ala al-malaika faqala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum qalu la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alim. Ndugu zangu, waduu ulianzia wapi? Adam aliumbwa, Adam akaletwa, Mungu akamuumba kwa mkono wake. Kutukuzwa Adam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliamrisha malaika wamsujudie nani? Mko na mimi Waislamu au mwatazama hapa? Au mko na mimi? Tayeb. Amsujudie Adam. Fasajada almalaika. Malaika wote wakafanya nini? Illa aba wastakbara wakana. Waislamu, hapa ndipo vita vilipoanza. Vita dhidi ya imani hii, dhidi ya Uislamu, dhidi ya... Na kawaida vita, kitu cha kwanza ambacho mimi nimechunguza, watu hutumia kuharibu sura ya ile dini au ya ile haki kwa kueneza habari za urongo. Mara nyingi watu wanatumia sana. Hata wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Makureish walitumia sana mbinu ya kuchafua Uislamu, kueneza habari za urongo mpaka kumtuhumu mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumefahamiana? Taib, Uislamu wakati wa Mtume sallam ulituhumiwa na mabanyenye wa Kiquraish na wale wakubwa na makafiri kwamba ni dini iliyokuja farikisha baina ya mandugu, baina ya baba na mtoto wake, baina ya family na family. Ni dini iliyokuja kudharau miungu tuliorithi kutoka kwa babu zetu. Ni dini iliyokuja, mwanielewa nafikiri wakati huo. Na kila ulimwengu unavyokuja wadui huu manake uko na utaendelea ila qiyam saa. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Mwenyezi Mungu asema wala yazalu, bado hawa watu wataendelea kuwapigeni vita mpaka wawatoe katika dini leo wataliweza hilo. Kuonyesha kwamba hivi vita vinaendelea baina ya haki na batil mpaka kiyama kisimame. Kinachotofautiana ni mbinu. Sio sharti kwamba mbinu iliyotumika wakati ule na wakati wa leo ni moja, lakini tunaweza kusema zote ni mbinu ya malengo mamoja. Malengo yenyewe ni nini? Ni kutaka ieleweke kwamba hii haki si haki, ni batil. Tumefahamiana? Sasa ulimwengu tunaoishi leo, ikawa moja katika vita ni vita vya kimawazo, vita vya kielimu, vita vya sasa kukabuniwa, yani neno hili la ugaidi Likawa ni neno ambalo limetumika kwa wingi, lakini kila tukilitazama hili neno moja kwa moja laambatanishwa na Uislamu. Ukija ukilitafsiri hili neno, maana yake halina dini, halina kabila, halina rangi, ni jambo ambalo likifanya na yoyote ni baya. Yaani mtu atoke ende auwe watu, innocent people, ni ugaidi. Sawa aliyefanya vile awe ni Ali au ni John au ni Krishna au ni nani, ama sivyo ni kitendo kibaya. Sawa uwe ni ugaidi wa kivitendo, uwe ni ugaidi wa kimaneno, uwe ni ugaidi. Lakini inavyoeleweka leo ni kwamba juzi alitokea bwana mmoja, sio mwenye asili gani, mzungu, kabeba watu kwenye ndege, kawapeleka kwenye jabali, kalepua watu 200 na wote wakafilia mbali. Uko ugaidi zaidi ya huo? Lakini hata kwenye habari haitajwi neno ugaidi, wasema jamaa kidogo akili zake zilikuwa mbovu na nini, unaona. Lakini ikitokea aliyefanya ni Ali, sawa we Ali pengine ameathirika na Mogax, msema hivyo sio? Mogax ile anchapa vitu kidogo na nini, lakini aliyefanya ni Ali, basi moja kwa yani tafsiriwa. Halafu kuna vitu vingine vinaletwa pia katika media. Mimi sitakurefusha, nitampisha, naona jamaa amenisimamia kama Israeli hapa. Asema kuna hata ukitazama habari kwa mfano imetokea mashambulizi ambayo sisi wenyewe hatukubaliani nayo, wala dini kwa ujumla haiwezi kubali. Usikie mathalan Garissa ama wapi watu wameuliwa, watoto wadogo wameuliwa, sote haturidhiki, ni jambo baya. Lakini ikiletwa kwenye habari huletwa wale wapikisha, huletwa mara, huletwa msikiti wa jamii watu waswali. Sasa ina uhusiano gani watu kuuliwa na watu kuswali? Yaani kama mnataka kutoa message kwamba haya mambo ya kuuaua wenyewe ni hawa wenye vijikofia kofia. Mimi naona hapa kidogo niingia katika yale mambo ambayo ikiwa tutaweza kufahamu basi sisi kuyasafisha yale kupitia yale aliyozungumza Sheikh Nuruddin. Twajivunia kuwa mtume wetu Muhammad maisha yake amekufa kaua mtu mmoja na ilikuwa ni ahadi. Twajivunia Alwahid alladhi qatal Ubay bin Khalaf, na ilikuwa ni ahadi mtume alichukia. Na ukisoma kile kisa ilikuwa hana budi, sababu alikuwa na farasi huyu bwana, akimwambia ya Muhammad inna indi hisan ut'imuhu dhura sa'aqtuluka ala dhahri. Muhammad, nina farasi wangu namlisha mahindi, nitakuua wewe Muhammad nikiwa juu yake. Basi mtume akamjibu ana aqtuluka ala dhahri insha Allah, mimi nitakuua ukiwa juu yake. Maneno ya manabii ni ahadi, si ahadi. Mimi nitakuua ukiwa juu yake inshallah. Sasa siku moja mtume amekaa na masahaba, chuma kinakuja na kasi, shekhe na farasi, kavaa chuma yeye mzima, kavaa chuma midhfar, ile nguo ya vita ile, kajifunika mzima, imbaki sehemu ya shingo peke yake, hapa ndo chuma kikuenea huku. Na kwa kuwa ni ahadi, Mtume sallam alizunguka kwa sahaba mmoja, akawa na khinjar, vile vijikii visu vidogo vile, ni adui. Basi akachukua akamrushia, kikamuingia hapa, akafa. Wa kipekee ambaye ameua, kisha aitwa gaidi. Haya, mimi sina la kusema.
Jazakallahu khair, barakallahu fik. Sheikh amezungumzia tuweze kufahamu ugaidi kwamba hauna dini. Yeyote ambaye atafanya uhalifu, uharibifu, basi atakuwa achukuliwe yeye kama mhalifu. Sheikh Rishad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ikhwata alkiram, Uislamu sote tunajua ni dini ya rahma. Hakuna mahali katika dini yetu tumeamrishwa ama kushurutishwa tuwaue wazee, watoto, wanawake. Wacha wazee, watoto na wanawake, hata kukata miti na kuvuruga mimea pasi na sababu, hata kuua mnyama pasi na lengo la kula. Ni dini ambayo kwamba ina nidhamu kiasi cha kuwa pindi Waislamu wanapokwenda jihad wana maamrisho ambayo kwamba ni lazima wayafate. Uislamu ni dini na discipline, na singependa kurudia alilosema Yusuf kwa sababu ya wakati, lakini ningependa kusema mimi mawazo yangu kuhusiana na hili jambo la terrorism. Hii ni propaganda. Leo idadi ya Waislamu kulingana na Takwimu alizozitoa Fox Television in America ni 2.2 billion out of a population of 7 billion ya dunia. Hii dini imetia watu hofu, na nyinyi wajua nkina nani, tuna haja ya kunena hapa ama kusema. Imetia watu hofu licha kulivo, kama munasoma na munapenda habari za nje, kulivyofanywa ile tukio la September 11, licha ya kuwa ilikuwa kuna athari kwa Waislamu wa Kiamerika, wakawa wanaangaliwa kwa nadhara ambayo kwamba si nzuri, wakahangaishwa na serikali, lakini ilipelekea, unajua mzungu na Mwafrika ni watu wawili tofauti. Mzungu alijiuliza ni mtu mnyama kiasi gani anaweza kutenda kitendo kama kile. Ilivyokuwa ni Waislamu ndo wametuhumiwa, basi mzungu akaenda akatafuta vitabu ambavyo kwamba vaeleza kuhusiana na hawa Waislamu, apate kufahamu ni watu aina gani mpaka waweze kufanya kitendo cha kinyama kama kile. Basi wiki mbili baada ya tukio lile, ulikuwa ukienda wewe bookshop yoyote Amerika ambayo kwamba inauza vitabu vya Kiislamu, mpaka Qur'ani ya translation ilikuwa ni out of stock. Lilotokea baada yake ni watu ambao kwamba hawakuwa ni Waislamu, baada ya kufahamu Uislamu wakaukubali Uislamu, ikawa ndo dini yao. Leo Amerika, bara la Europa, Uislamu is the fastest growing religion. Leo Amerika, bara la Europa, Uislamu ndo dini ambayo kwamba inasambaa na inaenea kushinda dini yoyote nyingine. Mpaka imefika hadi wanasema baada ya miaka 20 Britain na Europe Uislamu ndio utakuwa the dominant religion. Leo Ulaya, baadhi ya sehemu za watu za kuabudu zinauzwa, zinanunuliwa na Waislamu, wanazifanya misikiti. Kuna watu wana sehemu zao za kufanya ibada, kumekosekana watu wa kwenda kuabudu, mpaka imebidi wauze sehemu zile, wafanye msikiti, waziuze. Wenye kuzinunua ni Waislamu, wakachukua wakabadilisha tu, wakafanya ni msikiti. Sasa kuna watu mambo haya yamewatia hofu. Kuna watu duniani mambo haya yamewatia hofu, wametafuta namna na njia ambazo kwamba wanaweza, kwa sababu wametishiwa ni watu wabaya, bado watu wanasilimu. Wamejaribu kuleta propaganda za aina gani, bado watu wanasilimu. Tutafanya vipi sasa? Sasa hii ugaidi ni jambo la kutisha watu bwana. Ukiwa kwenye ile dini huenda ukaathirika, huenda kukatokea hili na hili. Na pia subhanallah, bado dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itatimia, itaenea, kwa sababu ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotaka. Kwa hivyo sisi kama Waislamu ni muhimu tuwe ambasada wa dini hii yetu. Hakuna mahali katika tarikhi ya Kiislamu kutoka Rasul sallallahu alaihi wasallam maisha yake yote mpaka Khulafa ar-Rashidin ambapo watu walitoka wakaenda wakakutafuta watu kwenye kiwanja ambao kwamba hawakuwa wa dini yao, wakawamaliza, wakawaua, wakawachukua watu wakawakata vichwa, wakaviweka kando, wakavipanga panga kando. Haijawahi kutokea katika historia ya Kiislamu, na huo si Uislamu. Kwa hivyo ikhwatul kiram, lazima sisi tufahamu. Mara nyingi sisi vijana tunahamasika, tunatafuta shortcut ya pepo. Pepo haina shortcut. Pepo haina shortcut. Hata shahid anahisabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alikuwa amedhulumu ama amefanya jambo ambalo kwamba la makosa. Pepo haina shortcut. Na jambo lingine ni tusomeni dini yetu. Mara nyingi sisi tunaathirika na mambo haya kwa sababu ya ujinga wetu katika dini yetu. Tusomeni dini yetu. Kama vile ambavyo kwamba tuna hamu leo kuna wanabiashara hapa. Wewe kuna mtu ambaye kwamba anafanya biashara hapa na hajui afanya nini? Ama kila mtu katika ile biashara yake kuna masomo fulani umekwenda ukachukua. Kama vile ambavyo kwamba kwenye maisha yetu kuna biashara na yale ambayo kwamba hata kina mama wale ambao hawakwenda skuli, lakini katika vile vyama vyao vile ana kwako anachukua time kujua hivi vyama viendeshwa vipi, ile merry go round lini atapata pesa zake na zitakuwa pesa ngapi. Mbona hesabu zile si hatuzikosi? Kama vile hatuzikosi zile hesabu Sheikh Badr amesimamia Hatufai kukanganyika katika hesabu za dini yetu. Tumefahamiana? Tusiwe sisi ni wajuzi wa mambo yote, lakini ni wajinga dini yetu. Dini ambayo kwamba leo kila mmoja katika sisi yuenda zake chooni. Kweli urongo? Twenda chooni kulingana na mafundisho ya nani? Rasul sallallahu alaihi wasallam allamana hata ish, ametufundisha hata nini? Mpaka kwenda chooni twenda kulingana na mafundisho ya Mtume Muhammad. So, ikiwa Mtume hakuacha la kwenda chooni, ataacha haya mengine jamani? Tusomeni dini yetu, tuache, tunatekwa kifikra kwa sababu ya ujinga wetu. Tusomeni dini yetu, ndio nusra yetu, na baada ya hapo tutakuwako hatuna lawama, hatutalaumika, hautakuwa unaweza kuchezewa akili. Lakini kwa sababu sisi hatujasoma, ndio leo kila anayekuja na fikra zake potofu mbovu anatubeba. Kama tumekuwa kama sisi ni maji, tukipatiwa mkondo tu tushachukua. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tusomeni dini yetu, ndio nusara yetu peke yake itapatikana. Hii ni dini ya nini? Aya ya kwanza kushukishwa ni ipi? Ha? Ikiwa aya ya kwanza kushukishwa ni ya Ikra, sisi ni ummat, sisi ni umma wa nini? Umma wa wasomi. Turudini tuweni ni wasomi. Shukran na jazakumullahu khair.
Kwa sababu ya wakati, inshallah nitampa Sheikh naye achangie katika maudhui.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, ndugu zangu, hii mada ambayo ametuwekea mezani Sheikh Badr ni mada ambayo ni bahrun amiqun la sahila lah, ni bahari pana isiyokuwa na mwisho wala kikomo. Ni mada inayohitaji muda wake wa kutosha. Sheikh wetu ametueleza kwa namna ya walimwengu wanavyoelezea ugaidi ni nini. Upande wa Uislamu, neno la ugaidi ni al-irhab, imetokana na arhaba yurhibu irhaban. Maana yake kilugha at-takhwif, kukhofisha watu. Kiislam ugaidi maana yake kuwahofisha watu, kuwanyima amani. Hiyo ndio maana ya neno la ugaidi katika Uislamu na kwa mujibu wa wanawachuoni wa lugha. Ama kisheria, wanawachuoni wanasema ni kuua, ni kuteketeza watu wasiokuwa na hatia. Ndugu zangu, walimwengu wanachanganya baina ya ugaidi na jihadi. Wakisikia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kupigana vita kadhaa wa kadhaa, wao wanatumia kama point kwamba ni dini ya kuuana, ni dini ya mapigano na ni dini ya vita. Lakini Qur'ani inathibitisha hakuwahi kuingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mapigano ya aina yoyote isipokuwa baada ya yeye kuanzwa. Katika Suratul Hajj Allah anasema udhina lilladhina yuqataluna, hakadha bifathi allam, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Udhina, fa'il amefichwa hapa, wamepewa idhini, aliyetoa idhini hakutajwa Lakini fa'il ni moja, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah ametoa idhini kwa Mtume Muhammad na masahaba zake. Anasema udhina lilladhina yuqataluna, wamepewa idhni, wamepewa ruhusa wale wanaopigwa. Yuqataluna, sio yuqatiluna, wanaopigwa, wanaoonewa, wanaodhulumiwa. Biannahum dhulimu, wamepewa idhni sasa ya kujitetea kwa sababu wao wamedhulumiwa. Kwa nataka watu wafungue masikio na waelewe chanzo cha vita zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuonewa kwa Mtume na wafuasi wake na kuuawa na kunyanyaswa, hadi imefika sehemu Takriban wanaume na wanawake kama 100, Mtume aliwaambia torokeni katika mji wa Makka, nendeni Ethiopia Al-Habasha, mkaokoe dini yenu na roho zenu. Hakuna anayekubali kuonewa siku zote, sawa si sawa? Kwa kuwa wameonewa sana, wamedhulumiwa, wanauawa, ndipo Allah akatoa ruhusa wajitetee. Naeleweka Waislamu? Mimi naweza nikawa challenge walimwengu wote, na Sheikh Badr nataka awe shahidi katika hili. Hakuna nchi katika dunia hii ambayo haijawahi kupigana vita. Ama kama si wenyewe kwa wenyewe, basi itakuwa nchi hiyo inapigana na nchi nyingine. Ikiwa kupigana ni dalili tosha ya ugaidi, basi mataifa makubwa ambayo mpaka leo yanapigana magaidi wale, sawa. Kwa hivyo inategemea unapigana kwa ajili ya nini. Hakuanza Mtume bali ameanzwa. Qur'ani tukufu inasema waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu, piganeni na wale wanaokupigeni, piganeni katika njia ya Allah na wale wanaokupigeni. Ina maana kama hawajakupigeni na nyinyi msipigane nao, na hata ikitokea mkaingia ndani ya mapambano na wao, wala ta'tadu, msichupe mipaka. Ukielezewa leo masharti ya jihad, namna alivyopigana Mtume Muhammad na waliomuonea katika njia kujitetea, waweza kusema hii si jihad, ya hamna vita hapa, ni kama mchezo tu, waweza kusema. Kivipi Waislamu? Mtume wakati anatuma kundi kwenda kupigana na hao wa upande wa pili, anatoa wasia, anasema msiue mzee, msiue kina mama, msiwaue watoto, msibomoe nyumba za watu, msikate miti. Leo tunaona dunia hii ikirusha makombora, wanawakusudia tu wanajeshi 10 wanaua mji mzima. Uongo kweli? Waislamu, dini yetu tukufu ya Uislamu ni dini ya amani na wala sio dini ya ugaidi. Alitangulia kuzungumza Sheikh Yusuf hapa kwamba ugaidi hauna dini, hauna kabila, hauna rangi. Anaweza mtu yoyote yule akawa nani? Akawa gaidi, kama tutafata masharti na vigezo vinavyoelezwa na alama na wasifu hao magaidi. Leo atokee Muislamu tu auwe mtu asiyekuwa na hatia, jambo ambalo ni kosa kwa mujibu wa Uislamu. Walimwengu kwa kuwa aliyeua ni Muislamu, haraka wanamwita nani? Gaidi. Akitokea asiyekuwa Muislamu akaua mtu asiyekuwa na hatia, wanamwita nani? Kawaida tu, si gaidi. Sasa sisi tunataka tuwaambie walimwengu, ugaidi ubakie kuwa hivyo ugaidi. Akitenda Muislamu atakuwa ni gaidi, na akitenda asiyekuwa Muislamu atakuwa ni gaidi. Tumeona upande wa wenzetu huko dunia ya kwanza wenyewe wanajiita, mara kadhaa tumeona katika vyombo vya habari anatokea mtu mzungu anaingia kwenye school anaua watu, au hamjawahi kusikia? Lakini wazungu hawasemi kwamba mzungu mwenzetu naye gaidi, nasema chizi. Anatumia vidonge vya akili. Akiwa Muislamu hapewi udhuru, chizi, hawasemi, wanasema gaidi. Sasa ni istilah ambayo imetengenezwa kwa maksudi kabisa katika kuharibu na kuharibia Uislamu. Katika sura ya 5, ndio namalizia hapa, sura ya 5 Al-Maida, na ninawa challenge, hakuna kitabu duniani ambayo ina aya kama hiyo. Duniani hakuna kitabu ina aya kama hii. Katika kisa cha ndugu wawili watoto wa Nabii Adam, nani? Qabil na Habil. Allah anasema min ajli dhalika katabna ala bani Israila annahu man qatala nafsan bighayri nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'a. Kwa ajili ya hilo tukawaandikia wana wa Israeli ya kuwa hakika mtu yoyote yule atakayeua nafsi yoyote isiyokuwa na hatia pasina nafsi nyingine, Au akaleta ufisadi katika ardhi, hukumu yake mbele ya Allah ni kama vile ameua watu wote. Uislamu unasema atakayetoa roho ya mtu mmoja, awe Muislamu asiwe Muislamu, ambaye hana hatia mbele ya Mungu, huyo mtu anahesabiwa sawa na kaua watu wote. Na mwenye kuokoa maisha ya mtu mmoja, awe Muislamu asiwe Muislamu, mbele ya Allah ni kana kwamba ameokoa maisha ya watu wote. Aya kama hii inapatikana ndani ya kitabu chetu. Vipi leo kitabu chetu kiwe kitabu cha kigaidi au ituamrishe sisi kufanya ugaidi? Kuna msemo wa Kiswahili unasema, ukitaka kumpiga mbwa mpe jina baya. Ndio kinachofanyika. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khair. Sheikh amemalizia kwa kuitaja kitabu chetu Qur'ani kwamba kuna aya ambayo haipatikani katika vitabu vingine vyovyote, lakini katika kitabu hiki hiki kuna wale ambao wanatumia kitabu chenyewe kusema kuwa sisi haya ambayo tunayafanya kupitia aya, ima iwe ni Waislamu ambao wanadai hivi ama wasiokuwa Waislamu. Utawasikia watu wengi wakizungumzia, na pia amezungumzia kuwa hatutofautishi ama wasiokuwa Waislamu hawatofautishi baina ya jihad na irhabia, hawatofautishi baina ya vita vya kujitetea, kujikomboa na kadhalika na ugaidi. Aya ambayo nataka tuijadili kwa sababu hatuna wakati, pengine kila mmoja nitampa dakika moja moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema turhibuna bihi. Hili neno linafahamika kwamba Mwenyezi Mungu anasema najiandaeni kwa zana za kivita mbalimbali, kwamba kwa ajili ya maadui wenu. Mkifanya hivi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema turhibuna bihi adu Allah. Hili neno kwa yule ambaye hafahamu Kiarabu pengine itasema you terrorize your enemies. Je, maana ya neno turhibuna bihi adu wallahi ni kwamba tumeambiwa we terrorize people, tufanye ugaidi, ama ina maana gani? Kabla ya kuwapa mashehe nafasi waizungumzie aya hii, kuna aya sampuli hii katika Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia neno irhab. Yani kwa sababu tukizungumzia lugha ya Kiarabu tusema kwamba kila neno lina asili yake. Kila neno lina asili yake, litakuwa na ile maana yake. Mfano mojawapo ya hizi aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya bani Israila udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum, enyi wana wa Israil. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawanadi Banu Israil akisema ya bani Israil udhkuru ni'mati, kumbukeni neema zile ambazo nimewaneemesha mbalimbali, wana mali na kadhalika. Alaikum wa anni faddaltukum, na kwamba nimewafadhilisheni nyinyi juu ya umma zote. Kisha akasema nini? Faddaltukum ala alalamin, kisha akasema nimewafadhilisha nyinyi juu ya alamin. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fa iyaya farhabun, kwamba mfanye nini? Maana hii farhabun ambayo wa'iddu lahum, neno ambayo tumia irhab au irhabun, kwamba lile lile neno lile moja. Kisha aya ya tatu ambayo nataka pia kuashiria, qala alqu falamma alqaw saharu a'yuna an-nas, kisa cha Musa alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wat taslim. Asema kwamba wachawi au waganga wa Firaun walipokuja wakawa na uganga wao na uchawi wao, kisha wakawa wanamuuliza Musa, nani atatupa fimbo zake zibadilike nyoka na wafanye uchawi wao. Wakawa wanazungumza baina yao na Musa, nani atatupa mwanzo? Qala alqu, Musa akawaambia bali rusheni nyinyi mwanzo. Falamma alqaw saharu a'yuna nnas, walipotupa zile fimbo zao wakawatia mazingaumbwe macho watu, wakaona yukhayyal kwamba zile fimbo zimebadilika, zimegeuka, zimekuwa ni nyoka. Kisha asema wastarhabuhum, Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema wastarhabum, kwamba walipotupa zile fimbo wakawafanya kiini macho watu, wakawafanya nini? Wakaingiwa watu na hofu. Watu wakaingiwa na hofu. Sasa hili neno limezungumziwa katika aya hizi tatu. Je, maana ya irhabia inaingiana vipi na swala la wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin na aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fa iyaya farhabun? Je, should we terrorize Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema fa iyaya farhabun, kwamba maana yake itakuwa nini? Niogopeni mimi. Lakini nitawachia mashehe wabainishe zaidi. Barakallahu fikum. Tutaanza na Sheikh Yusuf kule mwisho, alafu tutamalizia baada ya kila mmoja kuzungumza, tumalizie kwa kwenda kwa sala.
Shukran. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Waislamu, mimi kabla hata sijaeleza nitarudi pale alipozungumza ndugu yetu Sheikh Rashad. Mimi naona matatizo makubwa ni watu kusoma na kufahamu. Ikiwa hii dini yetu kila mmoja atataka kushika Qur'an, akifungua aya, alikwenda kufanya kazi Lebanon, Saudia, ajua Kiarabu kidogo, akisoma aya ataka kuitafsiri na yeye anavyotaka yeye kuwa mufti, tutaharibu mambo mengi sana, kwa sababu hichi ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu asema, lau ingekuwa hawa watu wanapopatwa na jambo basi huliregesha kwa wale wajuzi kati yao, wangewatolea hukumu ya jambo ndani ya hizo. Kwa hivyo sio yote ambaye anaweza kudondoa hukumu ndani ya nusus, aidha Qur'an au mafundisho ya Mtume sallam, mpaka wale arrasikhun, wale ambao wamebobea katika kuifahamu Qur'an. Lakini sasa vijana wetu, mtu atasoma thanawi mpaka thanawi ama ibtidai, kisha atasoma aya wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Mwenyezi Mungu ashatuambia bwana, jiandaeni na nguvu mlizokuwa nazo ili mupate kuwafanyia ugaidi maadui ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ugaidi humu ndani ya Qur'an itakuwa shida, tutapoteza watu. Ndio pale Mtume akasema itakuja zama, akhiru zaman, watakuja vijitu tu waje watoe fatwa tu bila ilmu, wapotee wao, wapoteze na watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hii iko wazi kabisa, ni mambo yanayofanyika leo katika kila nchi, katika kila serikali, katika kila nyumba ya mtu. Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, wa'iddu lahum mastata'tum, jiandaeni. Kuambiwa jiandaeni, hebu niambieni nyinyi, manake jiandaeni manake kaeni tayari. Huwa tumeambiwa pigeni watu. Wa'iddu lahum mastata'tum, mastata'tum yani upeo wa nguvu mlizokuwa nazo, mnazoweza kujiandaa nazo. Muwe na silaha zenu, muwe na ilmu, muwe na thakafu, muwe na technology, muwe na hiki. Manake maandalizi, tukizungumza ulimwengu wa leo hatuzungumzi mambo ya mapanga Sheikh. Leo ndege utumwa hapa bila kuwa na rubani, 1 2 3 ala tuli imekwenda, itaingia mahali tu watu kana gongo lako, Allahu akbar, na panga. Jiandaeni mastata'tum, manake kulingana na ule ulimwengu mnaoishi, jiandaeni na nyinyi. Watu wako na mambo fulani, wajuzi wa kompyuta, technology, silaha za kileo nini, jiandaeni. Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl. Mwenyezi Mungu anasema min ribatil khayl, yani kuendesha mafarasi wakati huo. Leo itakuwa nini? Vifaru, ndege, nini. Wa min ribatil, kisha sema turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, muwe tishio. Simple, yani muogopewe, ndio maana yake. Israeli haina nyuklia, Russia, Irani, Amerika si wana nyuklia? Kila mmoja muogopa mwenzake, eh? Ama ina maana wewe ukiwa na nyuklia ngaidi? Ndio hivyo hivyo tu, sisi tuambiwa tujiandae, yani tujiweke tayari. Ni kama nyumbani kwako huruhusiwi kuwa na silaha, sio? Lakini nikachukua mijigongo mizuri nikamwambia mke wangu, hii mijigongo angalau akitokea mwivi hapa tuweze kujitetea. Huo mmekuwa gaidi mimi? Ndio maana yake ni hiyo. Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl, yani muwe chonjo. Ni mambo ni hayo, muwe chonjo ili turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, mweze yani muogopewe na nyinyi katika watu muhisabike, jamaa fulani msimchezee bwana. Lakini haina maana turhibuna bihi aduwallahi ndio mwanake mwende mkawapige watu mkawaue watu. Na ikiwa ni hivyo angefanya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mahali gani mimi nasema tuonyeshwe kwenye Qur'an na Sunna kuwa mtume alisema ama yeye alitoka tu kaenda akaua watu tu hivi? Jamani, angalia vita vya Khaibar, na nyote mnafahamu kwamba Mtume sallam alisema bendera atampa nani? Ali radhiallahu anhu. Alipokuwa yuondoka Ali akampa wasia, nenda wafanyie da'wa kwanza, unaona sio? Ali alipokuwa yuondoka, angalia Mtume sallam ile hamu yake ilikuwa wapi? Alimwambia, ya Ali, walladhi nafsi biyadihi la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humri ni'am. Hamu ya Mtume ilikuwa ni da'wa, sio kwenda kupiga watu na kwenda kuua watu. Tumefahamiana nafikiri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neno hili ndio lile ambayo yeye amelitaja kwenye Suratul Baqara, wa iyaya farhabun, yani niogopeni mimi Mungu. Kwa hivyo maana ya neno hilo kwenye aya hii turhibuna bihi, manake muwe tishio kwa ufupi, yani muogopewe, muheshimiwe. Kwa lugha nyingine watu hawaheshimu, si kwa maana ya kwenda kuwa innocent people au kuwafanyia watu mabaya, wala sio maana yake. Wacha tuwapishe na wengine, maanake tukianza tumalize.
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Aya ni hizo hizo na tafsiri ni hiyo hiyo, mimi nitaongeza tu taaliq. Katika tarikhi ya Kiislamu imepatikana kuwa watu wamesilimu wakati Waislamu wanapigana vita na wao. Watu wamesilimu wakati Waislamu wanapigana vita na wao. Masahaba ridwanullah alaihim walivyokwenda kupigana vita vya Fursi, kama sikukosea ni vita vya Qadasia, Mafurs wanapigana wanatumia ndovu katika vita vyao. Ule ndovu aliwaua Waislamu, ndovu akirudi nyuma akanyaga watu, akienda mbele akanyaga watu, kwa upande huko akanyaga watu. La kustaajabisha ni katika vita hivi akasilimu mmoja wa wale Mafursi, ndio aliokuja kuwafundisha Waislamu huu ndovu watamkabiliana naye vipi. Akawaambia mlengeni kwenye jicho. Ndovu akishakuwa kwa uchungu wa jicho atakuwa yeye arudi nyuma, haendi mbele, kwa hivyo atasonga nyuma, ende akawamaliza Wafursi wenyewe. Katika hili tukio mimi nataka kuangalia ilikuwaje huyu Mfursi akasilimu kwenye vita. Narudi pale pale, sisi si dini ya magaidi, si dini ya kuua watu, na hakuna siku watu walitoka wakenda wakasema sisi tunaenda kuua, kupora, kunyang'anya na kuchukua ardhi, abadan. Vile vita vyote ambavyo kwamba vimepiganwa kama alivyosema Sheikh Yusuf na Nurdin Kishki, sababu yake kuu ilikuwako ni kutetea dini ya Kiislamu. Sababu za sisi kwenda vitani ni tatu. Sababu ya kwanza, kujihami. Kujihami pindi tunapohujumiwa ni amri lazima. Tunapohujumiwa ni wajibu ala alayani Waislamu wote wasimame wajihami. Tunapovamiwa na kupigwa ni wajibu watu wote wasimame wajihami, wajibu. Ya pili ni sisi kutoka kwenda kufanya dawa. Amri mbili, waturuhusu kufanya sisi tuwaeleze dini yetu, ama watulipe jizya kwa sababu sisi tunakuwa tuna uwezo kuwashinda wao. Wakikataa hivyo wasema watatupiga, hapo ndipo sisi ambapo kwamba tutafanya nini? Tutapigana na wao wakituzuia sisi kueneza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale ambapo kwamba tunakuwa tuna nguvu. Na ndio maana hakuna dola la Kiislamu likiwa na nguvu, kwa sababu hii dini ni dini ya rahma, hii dini ni dini ya walimwengu wote. Sisi tuna amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuieneza. Nataka kupa sababu nyingine. Vita hivi hivi ambavyo kwamba maswahaba walikuwa wakipigana, Waislamu walikuwa wana shida madaktari, watu ambao kwamba wajua kutibu. Nyinyi mshasikia ile yasema nahnu qaumun la na'qul hatta najuu wa idha akalna la nashba. Mshaisikia kauli kama hiyo? Mwajua imetokamana na nini? Amiri jeshi wa Waislamu alikuja kasilimu moja katika madaktari katika lile Jeshi la adui ambalo kwamba Waislamu wanapambana nalo. Aliposilimu akaambiwa kazi yako wewe madamu wewe ni daktari basi keti utatibu Waislamu. Daktari akaketi akaboeka, hana kazi ya kufanya. Ambaye amiri jeshi wewe umenipa kazi ya kutibu, hamuugui nyinyi, majeruhi tu. Akamwambia sisi nahnu qaumun. Kwa nini hatuugui? Nahnu qaumun, sisi hatuugui kwa sababu sisi ni watu ambao kwamba la naaqulu, hatuli hata najua, mpaka tuwe na njaa, mpaka tuwe na njaa ndo twale. Sisi twajilia tu kumvibanda kila mahali, wewe upatacho atia ndani tu. Wewe si kamero. Unajua kamero? Ile gari ya takataka ile. Sisi Waislamu si gari za takataka, si gari za kanjo. Almuhim asema wa idha akalna, na pindi tunapokula, la nashba, hatushibi. Shibe ndo adui kubwa ya afya ya mwanadamu. Wale wote wa maradhi, ukienda hospitali waambie ufanye nini? Kuna vitu wazuiwa kula. Kweli urongo? Kwa sababu asili ya matatizo ya mwanadamu ni kutoka na tumbo. Sasa mimi swali langu ni, ikiwa hii ni dini mbovu, ikiwa sisi kweli ni shida yetu ni kuua watu, angesilimu daktari? Angesilimu yule mwingine? Na subhanallah, hivi ndivyo imekuwa sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nitawapa lingine la mwisho, someni, nendeni katika tarikhi ya Waislamu. Waislamu walivyopigwa Andalus, Waislamu wameongoza Andalus ambayo leo inaitwa Spain for 800 years, miaka 800. Tulivyopigwa vita baadaye kwa sababu za kupenda dunia na kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukashindwa. Tulipotoka Andalus Waislamu tukatolewa na wale waliokuja kutupiga. Tulitoka, Mayahudi walitufuata. Nani alitufuata? Mayahudi walitufuata. Kwa nini? Mayahudi hawakwako katika duniani wanapata amani isipokuwa kwa Waislamu. Kwa sababu sisi tuwaita wao ahlul kitab, watu ambao kwamba wameshukishiwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ile yetu nini ya Rabbi Jerusalem, wakati wa Salahuddin al-Ayyubi alivyoikomboa ikarudi kwa Waislamu. Wale ambao walikuwa si Waislamu katika Jerusalem, Wakristo, wakaambiwa tokeni mwende katika vile vijiji kule kando mkaishi. Wakristo wenzao wakawakataza kukaa kule, wakafukuza. Wakarudi kwa Salahuddin, wakamwambia sisi hatuna sehemu ya kukaa. Wakatengewa sehemu ya kuketi ili waweze kufanya nini? Waweze kufanya shughuli zao na waweze kufanya ibada zao. Subhanallah. Hii ndio dini yetu. Na ilhali wale yule ambaye kwamba alikuwa ni mkubwa wa Wakristo alisema nini? Asema ajabu, angalia, Salahuddin ameiteka Jerusalem, ametoa watu Wakristo wende bila ya kudhuriwa, wake watu wazima, vijana ambao waweza kupigana vita, wakaenda bila kudhuriwa. Wakristo walivyokuja kuichukua Jerusalem hawakubakisha asili ya mwanadamu, awe ni mtoto, mtu mzima ama mzee ama mwanajeshi hai katika Jerusalem walivyoichukua wao. Hiyo ndo tofauti ya baina ya dini yetu na baina ya hizi dini zingine. Huku kutokufahamu ni kwa sababu sisi hatutaki kufanya nini? Hatutaki kufanya nini? Shukran wa jazakumullahu khair.
Khitamuhu almisk insha Allah taala. Sheikhana.
Leo mimi nimekuwa mwisho mwisho kuongea, lakini inshallah nisiwe wa mwisho kuingia peponi, tuseme amin. Mara nyingi mada kama hii mashekhe wakishaanza kuzungumza, manake wanaweza wakakufilisi. Sheikh Badr ameweka mezani aya tatu. Ya kwanza katika suratu Tauba au Al-Anfal, hiyo wa'iddu lahum al-Anfal, suratu Al-Anfal. Ya kwanza katika suratu Al-Anfal, wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum. Aya ya pili katika suratul Baqara, fa iyaya farhabun. Na aya ya tatu katika suratu Al-A'raf, falamma alqaw saharu a'yuna nnasi wastarhabuhum waja'u bisihrin adhim. Aya zote hizi pana neno la irhab, ikiwa ina maana pana neno la kutisha, la kuhofisha. Maana halisi ya wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, yani Na waandalieni kadri muwezavyo kutokana na nguvu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaweka hizi aya. DJ yaonyesha wewe una allergy na mimi wewe, kwa sababu nikianza kusema mimi tu maiki zako zinakufa hapa hapa. Neno la irhab, kutisha. Kuna kipindi hizi spika zilishtuka hivi, sio kila mtu akaruka, ndio irhab maana yake kutisha. Tumestuka wote, tumetishika. Qur'ani inaposema wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, maana yake waandalieni kadri vile muwezavyo kutokana na nguvu, wa min ribatil khayli. Lakini pia akaeleza aina ya maandalizi aliyotuagiza tuwe na farasi. Kisha akasema turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, ili mpate kuwa tishio kwa maadui wa Allah na maadui zenu. Ndugu zangu, ukijimakinisha, ukajikok, ukajipamba kwa silaha, hii haina maana kwamba wewe ni nani? Ni gaidi. Mfano, niliwahi kupokea katika simu yangu, mtu wangu wa karibu aliwahi kunitumia siku moja katika WhatsApp clip kama mchezo hivi, mchezo, si unajua mchezo Kiswahili unaita eh? Dakika 5 hivi. Mtoto mdogo mashambani amerudi nyumbani analia. Kuna mtu wangu alinitumia alikuwa anacheka. Baba akashtuka, nani kakupiga? Sema kanipiga mtu mmoja hapa mashambani. Twende. Hanijui mimi. Mimi tinga tinga. Mimi zaidi ya trekta. Nitamlima, nitamvuna. Walipofika pale kamkuta bwana mmoja kajazia bouncer Tyson kasingiziwa. Alafu anapiga push up. Baba yuko wapi? Huyu hapa. Yuko hapa anajifanya haoni. Yule bwana akashtuka akasema, mnasemaje? Kajazia, mnasemaje? Huyu mtoto ana adabu huyu. Wewe una adabu, unachokoza watu wakubwa, watu wazima. Sasa wewe leo wabeba chuma, wewe gaidi. Kibeba chuma, hata mtu kibaka usiku anakuogopa eh? Ah, jamaa bouncer huyu siwezi kumsogelea huyu. Sawa, ndio Allah akatuambia mjiweke fiti tu, msichezewe hovyo hovyo. Ndio maana ile aya, na haina maana kwamba si tuue watu. Ukija katika Al-A'raf kwamba Firaun na watu wake walifanya mazinga ombwe, wakaroga macho ya watu, badala ya watu waone uhalisia wa zile kamba, watu wanaona nini? Nyoka. Fastarhabuhum, manake nini? Wamewalipiwa kwa mabomu. Hakuna bomu, manake nini? Waliwatisha watu wakaona majoka makubwa wakaogopa. Kwa hiyo aya zote hizi hazina maana ya ugaidi, ina maana ya kuogopa tu. Kwa hiyo Uislamu sio dini ya ugaidi hata kidogo. Nimalize kwa kusema kuna tofauti baina ya Uislamu na Muislamu. Ndugu zetu baadhi ya walimwengu, Sheikh Badr, wanashindwa kutofautisha baina ya vitendo vya Muislamu na mafundisho ya Uislamu. Muislamu akifanya ubaya, wao wanaona ndio Uislamu ulivyo, kumbe ni tofauti. Kwa mfano sisi mashekhi madai tulio mbele yenu tunapinga mtu akichukua bomu akatia kwenye basi akaua watu, ni makosa kwa mujibu wa Uislamu.
Uislamu haukumwagiza kufanya hivyo, matashi yake mwenyewe. Naeleweka jamani eh? Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba ugaidi hauna rangi, hauna kabila na hauna dini. Mwisho, leo akitajwa gaidi, sifa yake ya kwanza ni Muislamu, sifa ya pili ana ndevu. Uongo jamani? Mimi nishai kuona katika hizi filamu hizi ndugu zetu, ikifika wakati wa Pasaka, Christmas, kuna filamu wanaleta za Yesu. Mshai kuona eh? Yesu ana ndevu, hana ndevu? Kama ndevu ni ugaidi, basi Yesu ni gaidi mwenzetu. Tena yeye na wanafunzi wake 12 wote. Eh? Au hamuoni nyinyi hizi? Wana ndevu. Kwa hiyo ndevu sio ugaidi, na Muislamu si gaidi. Ugaidi ni tabia mbaya anaweza akawa nayo mtu yeyote yule. Kwa mwisho nikimalizia, siku hizi mpaka wanamuziki wa kizungu wanafuga ndevu. Au ndevu za Muislamu ndo zinatisha, za asiyekuwa Muislamu hazitishi. Kwa ndugu zangu ni hivyo, wassalamu alaykum warahmatullah.
Jazakumullahu khair. Itabidi tumalizie, najua nitapata lawama baada ya Sheikh kuniita Israel na Sheikh ambaye namsimamia ule ambaye nimesalimika naye ni huyu wa mwisho, alhamdulillah, jazakallahu khair. Najua na wengine sasa hapa utasema session imekuwa fupi, na kweli imekuwa fupi, si kupenda kwetu. Moja ya lawama nitawaregeshea nyinyi kwamba mmekuja kuchelewa. Lao mngekuja kwa wakati, ilikuwa ni mada tumeipatia dakika 45, lakini hatujaweza kuipa dakika hizo 45. Na kuna dada yetu ambaye anauliza katika swala hili, je, vipi tunaweza kujikomboa sisi ama kuwaeleza wasiokuwa Waislamu kuwa sisi si magaidi? Nafikiria tumejaribu kwa kadri ya uweza kulijibu swala lenyewe, lakini mojawapo ya mambo ambayo ningependa tu kusisitiza na ambalo limezungumziwa, Kiswahili ama Waswahili wasema kwamba visu viwili havichinjani. Kwa hivyo aya kama hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema tujiandae sisi, ni kama vile ambavyo anasema Sheikh kwamba yule baba akaenda akamwangalia mtu miraba minne akaona hapa hawezi, kwa hivyo akabadilisha Kiswahili. Kwa hivyo na sisi pia tukiwa tumejiandaa sawa sawa, wasiokuwa au wale ambao wana dhamira mbaya na sisi watatuogopa. Na hupenda kutoa mfano mwingine katika hili swala la ugaidi na swala la kuogopewa. Yatakikana sisi kwa kusimama wima na Uislamu wetu, tukiwa katika kamati, mfano kamati, miongoni mwa kamati kama tunavyojua Kenya, ufisadi, corruption na kadhalika. Mtu kwa sababu anajua kuna Abdallah ama kuna Fatima katika ile komiti, anajua siwezi kuleta uharibifu wangu kwa sababu huyu bwana ni wa Mungu, huyu bwana anamuogopa Mwenyezi Mungu, atakataa hizi mbinu zetu za kuiba. Hii ndio inatakana wastarhibuhum, kwamba utawatia hofu wakitaka kuleta uharibifu. Kwa hivyo sasa sisi tukiwa Waislamu wa sawasawa, asiyekuwa Muislamu ataogopa kuleta uharibifu wa aina yoyote. Kwa hivyo inshallah taala tunamalizia session yetu ya mwanzo. Wanawake inshallah taala wataswali hapa, wanaume mtakwenda kuswali msikitini. Kisha chakula kama nilivyotangaza pale awali, pengine wengine walikuwa hawajafika, kuna chakula hapa hivi kinauzwa, sinia biriani ya kuku, pilau ya kuku inshallah taala 150 mtaipata hapa hivi baina ya stage hizi mbili za stadium hapa hivi. Kwa hivyo inshallah taala tukutane saa 8 ama tuseme saa 8:30 inshallah. Barakallahu fikum.